Coastal Union kwanza ni wasifu, wanacheza kwa spidi, kwa kujipanga vizuri kuendana na kikosi chao jinsi kocha alivyokipanga, na naona wamepitia kipindi kigumu mpaka wanakuja kumrudisha kocha wao mwingine wa zamani Juma Mgunda Guardiola Mnene. Nikiangalia Coastal Union wako nafasi ya 12 kwenye msimamo wa ligi, lakini ukiangalia mtu ana nafasi ya 14 na nafasi ya 11 aliye juu ya Coastal Union hawazidiani pointi nyingi. Kwa hiyo na duru ya pili pia ya mashindano haya ya NBC Premier League ni ngumu sana. Hakuna anayehitaji kushuka daraja, hakuna anayehitaji kupoteza point. Kwa hiyo Coastal Union anajua anacheza pia na timu kubwa, wachezaji wanaonyesha kiwango ili kuweza kuuza majina yao zaidi. Kwa hiyo hawahitaji kupoteza pointi, hawahitaji kucheza vibaya, wanahitaji kucheza vizuri, waendelee ku maintain status yao. Lakini pia Simba ana nafasi kubwa ya kupanda mlima. Dakika 45 zilizobaki anahitaji kushinda. Ukiangalia horizontal compactness ya kikosi chake alichokipanga mwalimu, ukimwangalia Pascal Wawa, ukamwangalia Joash Onyango, ukamwangalia Tadeo Lwanga, ni wachezaji ambao hawana spidi ila wanalinda kwa kujihadhari zaidi na kupiga mipira mirefu kutokea kwenye horizontal compactness, kwa maana ya Sadio Kanouté kuelekea kwa inside 10 Clatous Chama, alafu Clatous Chama anajaribu kupiga kwenye flanks, apiga diagonal balls kwa Bernard Morrison pamoja na kwa Kibu Dennis. Wakati huo Kibu Dennis na Bernard Morrison wakitafuta cross kuja katikati kwa Chris Kope Mutshimba Mugalu. Kimsingi Simba kicheko nakiona kiko upande wao kwa dakika 90 zote mpaka zinaisha. Wanahitaji point 3 ili kuendelea kufanya vizuri, kuendelea kujikita katika nafasi ya pili ya msimamo wa ligi, lakini pia na kuendelea kuonyesha wale wengine wanaotoka nje ya nchi kwa maana ya Orlando Pirates kwamba nao pia Simba wako vizuri kwenye ligi.
Na pengine baada ya mchezo wa jana ambao Young Africans ameweza kukusanya alama tatu dhidi ya Azam, inamweka kwenye pressure namna gani Simba Sports Club huku mchezo ukiwa unaendelea kwenye dimba la Mkwakwani?
Nilishasema kwamba Yanga kuweza kumpa ubingwa walau asilimia 85 na kuendelea ni mechi 7 za raundi ya pili. Kama ataweza kushinda 6 na kudraw 1 au akashinda zote 7 basi nitampa ubingwa. Lakini pia unaangalia Yanga ilivyo, kila mechi wanaingia kwa target ya kuhitaji point 3 kushinda. Hawahitaji kupoteza point. Kila mechi wanaingia kwa mpango mkakati maalum. Wanacheza kwa juhudi zote, wanacheza kwa kujituma, wakijua kwamba misimu minne mfululizo hawajachukua kombe la ligi kuu bara. Kwa hiyo wanahitaji kuendelea kubaki pale pale juu wachukue kombe.
Namna kwa namna ambavyo unaliona boli ndani ya dimba la Mkwakwani, Coastal Union kama wamekaza na Simba nao wakiwa na jambo lao, wakiwa wanataka jambo lao lazima wahakikishe atoki mtu salama. Matokeo ya namna gani? Karata yako natupa upande gani?
Karata yangu naona kicheko kiko kwa upande wa Msimbazi. Simba wanahitaji point 3 kwa nguvu zote, lakini pia nature ya uwanja naona bado uwanja haujakaa vizuri, na maana mpira haujatulia, wanapiga mipira ya juu sana, wanakimbia, lakini pia zinatokea hata faulu ambazo naona wanapiga faulu akina hizi set pieces bado hazijaweza kuzaa matunda kwa Simba, ingawa wameweza kuzipata lakini hazijaweza kupata kuzaa matunda. Nature ya uwanja sio nzuri sana kwa timu zote mbili, na mechi itaamriwa na uwezo binafsi wa wachezaji wa pande zote mbili.
Na uwezo huo binafsi unatazamia ni nani na nani wanaweza wakaamua mechi siku ya leo?
Bernard Morrison, Clatous Chama na Chris Mugalu pamoja na Kibu Dennis kwa upande wa nafasi ya tatu ya uwanja. Kwa upande wa Coastal Union ni sehemu ya pili ya uwanja kwa maana ya viungo waliopo wana kasi sana. Atakayeshinda akipata pointi goli moja au ushinde kuanzia goli moja mbili basi itakuwa sawa.
Bwana, nikushukuru sana uko nami Bombo Nixon, nyuma ya kamera ni Bruno Kalolera. Mpaka wakati mwingine, endelea kusalia kupata matukio yote yanayojiri kutoka kwenye dimba la Mkwakwani. Endelea kusalia nasi, timu ya Ayoma TV, tuko ndani ya dimba la Mkwakwani, tunafanya jambo letu. Hapa ndiko nyumbani mwa habari makini kabisa. Asante sana.